And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Give it up for Mawest!
Hai. Jamani, hali ya mapenzi kwenye nchi yetu ni mbaya. Watu wamechoka. Juzi nimefungiwa maandazi kwenye cheti cha ndoa. Mimi naomba serikali iingilie kati ili swala la mahusiano, kwa sababu imefikia mahali mtu uelewi kama uko kwenye mahusiano unakaribia kuachwa ama umeshaachwa. Yaani umewekwa hapo kama sanduku la maoni. Yaani message anazokutumia za good morning na good night sio kwamba anakujali, anafanya uhakiki upo, asije akapata shida afu upatikani. Eh? Unajua swala la mapenzi limekuwa ni rahisi sana. Tunaingia kwenye mahusiano tu kirahisi sana. Serikali itakiwa iweke utaratibu na sheria. Kwa sababu unakuta leo mtu ni mzima wa afya, kesho mnasikia kwenye mahusiano, haoni wala hasikii. Serikali inatakiwa iweke utaratibu. Watu wanaingia kwenye mahusiano ovyo na kutoka. Yaani kuna watu mioyo yao imechangamka. Ukiona vile watu wanaingia na kutoka unaweza ukasema huu ni moyo ama ni stendi ya mkoa. Serikali inatakiwa iweke utaratibu. Mapenzi yawe kama ni biashara zingine. Ukipendana na mtu mnaenda TRA mnachukua TIN number, mnasajili mahusiano yenu kwa alama za vidole. Sio vya mikono, vya miguu, ili tujue mahusiano yenu yanaelekea wapi. Serikali inatakiwa iweke utaratibu. Unajua ingefikia mahali sasa, kwa sababu mmesajili mahusiano mnalipia kodi, ikifikia mahali mnataka kuachana, serikali inaona kwamba mnataka kukwepa kulipa kodi. Lazima iwawajibishe, na serikali inasikiliza pande zote mbili. Itakuuliza umekubali kumwacha fulani? Ndio. Wewe umekubali kuachwa? Nani anakubali kuachwa? Mtalipa kodi hapo hadi mzeeke. Alafu najua kuna watu wataenda kuanzisha mahusiano huko Kenya wapi, lakini hilo ni kosa kubwa sana. Kwa sababu kitendo cha wewe kuvuka mpaka na kuanzisha mahusiano nje ya nchi, hiyo ni kesi ya kutakatisha mapenzi. Haina dhamana. Unajua swala la mahusiano linatakiwa liwe serious. Kwa kuwa tutakuwa tunalipia kodi, basi hata sheria ziwekwe, tulinde mahusiano yetu. Mwizi anaiba mali za watu na mtu anayechiti kwenye mapenzi leo liwe ni moja. Kuchiti kwenye mapenzi ni kosa la jinai. Yaani ukikaa na bebi wako ukimkuta na message za ajabu, kwanza anakuwa sio bebi tena, anakuwa ni mhalifu. Unamweka chini ya ulinzi. Unamwambia chagua moja. Niite polisi ama nipige kelele za mwizi. Hii message ni ya nani? Usinipotezee muda. Mambo angekuwa serious, ingefika mahali unasoma gazeti unasikia emoji ya ua wawili pwani. Alafu imechorwa ile emoji na malavulavu nini. Mambo angekuwa magumu sana. Ingefikia mahali mtu ukichiti, unaenda polisi mwenyewe kujisalimisha. Unamwambia afande, samahani, nimemchiti mpenzi wangu na mara ya mwisho kumpigia ameniambia yuko adui ananunua material na sisi hatuna ujenzi wowote. Kwa hiyo nahofia usalama wa maisha yangu. Mambo angekuwa serious. Alafu unajua sasa hivi watu wanapuuzia ndoa za watu. Tunaona ndoa ni kitu kidogo sana. Lakini kipindi hicho mambo angekuwa serious. Ukishaingia kwenye ndoa mtu anakuwa ni mali yako. Mume wako ni mume wako, mke wako ni mke wako. Ukikutwa na hawara unawekwa ndani, hawara anataifishwa. Ni mali ya wizi. Ni mali ya wizi. Ni mali ya wizi. Unajua mapenzi yalikuwa zamani bwana. Zamani kulikuwa hamna ujanja ujanja kama sasa hivi labda pesa ni. Zamani ilikuwa uwe shujaa uwe na mwandiko mzuri. Hamna kingine. Ukiongelea swala la mashujaa kweli zamani walikuwepo, lakini sasa hivi ni wakutafuta na tochi. Wewe unashawahi kusikia wapi shujaa anakula pweza wewe? Yaani mahusiano ya shujaa kwa mikononi mwa pweza? Haiwezekani. Kwa swala la mwandiko sasa lingekuwa linatumika kama kigezo cha kuoa hapa Tanzania mpaka sasa hivi. Unajua wanaume wachache sana wangekuwa kwenye ndoa. Na wangekuwa ni watu wanaheshimiwa kwenye roundabout huko unakuta wamejengewa masanamu. Yaani serikali yenyewe ingekuwa inawapa ruzuku ya ndoa. Pesa ambayo itawasaidia kuzunguka mikoani kuhamasisha watu kusoma mwandiko. Ungekuta madarasa yamejaa wanaume wanasoma mwandiko, kungekuwa na watu wana risiti. Private candidate wa mwandiko. Mambo angekuwa magumu. Unakuta mtu miaka 80 anaitafuta ndoa darasani. Kifo kinamkuta anachonga penseli. Yaani hata historia ya marehemu ikisomwa ni simple tu. Marehemu alizaliwa, akasoma mwandiko, akasoma mwandiko, akasoma mwandiko, akachonga penseli, akafa. Yaani ingekuwa ni simple. Unajua Mahusiano yalikuwa zamani bwana. Mahusiano yalikuwa zamani. Sasa hii hamna mahusiano. Zamani kulikuwa na mapenzi, sasa hii ni mahusiano yako. Alafu mahusiano ni swala la kubadilishana namba. Na sio kwamba ukipewa namba eti umetoboa. Unaweza ukapewa namba lakini ukawa umenunua kesi ya usumbufu. Hivi ushaimwomba mtu namba akakusumbua mpaka ukaamua mtafute umrudishie namba zake? Na umuombe tu samahani kwa usumbufu, kwa maana hukujua kama mtafikia huko. Yaani mtu anakuomba hela kiasi kwamba unasema itabidi niwatafute Benki ya Dunia nimconnect naye kwa sababu inaonekana ana shida kuliko nchi. Hayo ndo mahusiano. Alafu unajua mapenzi yanahitaji pesa, na sio mapenzi tu, hata maisha ya kawaida. Unajua ukitaka ujue una pesa kiasi gani au unaheshimika kiasi gani, angalia jinsi watoto wanavyokuchukulia. Unajua mtu mwenye pesa akiwa anapita njiani watoto wanamheshimu. Kama walikuwa wanacheza wanaacha kucheza, wanachukua mpira wanampisha kwa sababu anaendesha gari. Sijui tunaelewana. Lakini wewe ambaye una pesa ukipita pale, wewe unaona kama unapita, lakini watoto wanaona kama umeingilia mchezo wao. Unasikia tu ananungunika, msimpe pasi huyo ameingilia. Alikuwa wapi? Mbona ni mkubwa tu? Amekuja mwenyewe na tunakujaga wawili, kwani hajui mchezo unavyoenda? Na wewe unapita, alafu ukiwa una pesa sio watoto tu wanakudharau, kila kitu kwenye maisha yako kinakudharau. Unaweza ukawa umekaa unasema ngoja nitoe uchafu masikioni. Ukachukua njiti ya kiberiti ukaweka sikioni, umezungusha mara moja mara mbili imewaka. Na hujawasha. Pesa ni muhimu jamani. Pesa ni muhimu. Asikwambie mtu. Unajua Mungu amebalance maisha. Mwanaume ukiwa mpambanaji lazima uwe na mwanamke mvivu ndo maisha yaende. Mwanamke ukiwa mpambanaji lazima uwe na mwanaume mvivu ndo maisha yaende. Sasa hapa kwa wanawake hamna shida sana. Kwa sababu baba akiwa anawajibika na mama akiwa anawajibika, hilo ni tatizo pia. Kwa sababu watoto wanakuwa wanalelewa na wafanyakazi, wanakuwa na tabia kama za wafanyakazi. Wakikuona na kuchekea chekea na kusalimia shikamoo bosi, na wewe ni baba yao. Lakini sasa ukikuta mama anapiga kazi alafu baba ni mvivu, hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wewe fikiria kwa ile ya kawaida watu wanavyompenda mama, alafu mama tena anapiga kazi na ana hela kuliko mzee. Unajua unawachanganya watoto wakikuona, wanashindwa kusalimieje. Wanajaribu wanasema shikamoo maba, shikamoo Obama, mpaka wanakuita Obama sasa. Obama ni mwanaume ambaye ana pesa jamani. Kwa unachanganya watoto, alafu unajua unadharaulika kwa sababu unakuta mtoto amechelewa nyumbani jioni. Mmekaa kama familia pale unamgombeza mtoto. Yaani unamgombeza mtoto anamuomba msamaha mama. Wewe kwa nini umekuja usiku? Mama naomba nisamehe sitarudia tena. Baba una mind unasema kivipi unamwambia mama hivyo? Kwani umechelewa afu nikikuuliza unamjibu mama. Unaona mtoto kabisa analia. Baba, niombe msamaha kwa mama. Thank you guys, my name is Mawest.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,